Okay, huduma za mawasiliano ambazo tunazizungumza kwa upande wetu sisi baraza ni zile huduma za mawasiliano ambazo zinadhibitiwa kisheria hapa nchini na Mamlaka ya Mawasiliano. Huduma hizi za mawasiliano ni teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, utangazaji upande wa redio, television, zote zile redio tulizozizoea na television pamoja na hizi za online. Pamoja pia na huduma za posta, vifurushi na vipeto.
Kiujumla wako ambao pia wanauelewa mzuri, wako ambao wanauelewa mkubwa, lakini pia wako wananchi ambao pengine kwa namna moja au nyingine hawaelewi vizuri au wengine wanaelewa kwa kiasi fulani. Na hii inasababishwa na sekta yenyewe, kwa sababu pia sekta ya mawasiliano ni sekta ambayo inakuwa kila siku, ni sekta ambayo wazungu wanasema ni dynamic, yani inakuwa kila siku. Kila siku kwenye sekta ya mawasiliano kuna mambo mapya yanajitokeza. Kwa hiyo ukisema kwamba kuna ambaye kwa mfano amekamilika 100% anafahamu kwa 100%, inawezekana unafahamu leo, lakini kesho kwenye sekta ya mawasiliano kukaja na kitu kingine kipya. Sasa hivi dunia iko mbali sana kwenye mawasiliano. Pengine sisi nchi za Afrika na Tanzania ikiwa mojawapo, bado tuna changamoto ya namna gani ya kwenda spidi kuweza kufikia kule wenzetu walikofikia, lakini kiujumla wake sekta inakuwa sana. Kwa hiyo pia binadamu kama walivyo, nafikiri unafahamu pia binadamu ni mtu ambaye anatakiwa pia mara kwa mara kukumbushwa.
Kukumbushwa.
Na wakati mwingine hata kama ulisikia jana, pengine utahitaji leo ukumbushwe. Lakini pia mabadiliko yaliyotokea jana sio yaliyoko leo, na pengine kesho kutwa pia kutakuwa kuna mabadiliko mengine. Kwa hiyo ni sekta ambayo elimu inatakiwa endelee kutolewa kila siku, namna gani ya kuweza kutumia huduma hizi za mawasiliano vizuri.
Kwa sababu tunaposema matumizi sahihi au matumizi yasiyo sahihi, sio lazima tu kutuma picha chafu au kutapeli. Inaanzia mbali. Matumizi sahihi ni matumizi yanayoendana kwa sheria na kanuni zilizopo.
Mm. Ndio.
Hata usajili wa laini za simu, usiposajili kisawasawa, kama kakaangu hapo, labda laini yako imesajiliwa, nikikutumia pesa nitasoma Jeni, labda Jeni ni mkeo, ni mke wako, hapo tayari umeshakwenda kinyume na taratibu. Kwa hiyo tayari matumizi sahihi yameanza kwenda tofauti, kwa sababu unaanzia kwenye usajili. Kwa mfano sisi tunaotumia simu, unaanzia usajili ulioko halali, unaingia kama kwenye simu yako au kwenye vifaa vyako vya kielektroniki, unatakiwa labda uweke password, kwa sababu isipowekwa password ikatumika vibaya, wewe unawajibika nayo. Kwa hiyo ukitizama kuna vitu vingi, achilia yale makosa ambayo yamekaa kijinai. Kwa hiyo kwenye matumizi ni vitu vingi vingi, na ndio maana tunasema ni vizuri tukaendelea kuelimishana kila siku. Kwa mfano matumizi ya password. Watu wengi naona si vizuri nikaweka password, mwenza wangu, hasa wale wenye wenza, mwenzangu ataona labda anafanya vitu ambavyo sio sawa sawa.
Hiyo kwa wale wenye wenza wale.
Wale wenye wenza. Lakini pia ukitizama kuna kanuni inasema ni vizuri, sio ni vizuri, mtumiaji ana wajibu wa kuhakikisha usalama wa chombo chake cha mawasiliano na atawajibika kwa matumizi ya kile chombo. Sasa simu yako haina password au kompyuta yako haina password, mtu mwingine akaingia akatuma ujumbe usiofaa au hata akatumia simu yako haina password akatuma message za watu za kitapeli, wewe ndio utawajibika nayo. Sasa wale wengine wamefanya matumizi sio sahihi wakatapeli, lakini hata wewe hukutumia kisahihi, kwa sababu unapaswa pia kulinda chombo chako ili kisifanye uhalifu.
TCRA CCC Online TV, huduma bora ya mawasiliano ni haki yako.